Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu cha maana kwenye maisha yako. Kama Mkristo, badala ya kupambana kuwa maarufu, badala ya kupambana kuwa na mali nyingi, badala ya kupambana kuwa na furaha za kimwili, kama Mkristo yafaa anza kupambana na jitahidi kwa hali na mali ili uwe mtakatifu. Kumbuka, utakatifu unatoka kwa Mungu. Utakatifu ndo tiketi ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Utakatifu ndo tiketi ya mafanikio na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Utakatifu ndo njia pekee ya kuishi maisha ambayo yatakupa uzima wa milele. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tunapambana kuifurahisha mwili kuliko kuifurahisha roho yetu ambayo itatupeleka mbinguni. Ni kweli una tamaa za kimwili, una tamaa za kidunia, lakini hizo zitaishia tu hapa duniani. Matokeo ya maisha yako ya baadaye utakuja kujuta baadaye. Leo nataka ukumbuke haya mambo 8 kuyafanya kama unataka kuwa mtakatifu na unataka kubadili historia ya maisha yako. Lazima ujue kwamba kwenye maisha yako ya hapa duniani uelewe kwamba utakatifu unatoka kwa Mungu. Kama unatoka kwa Mungu, basi nataka uzingatie haya mambo 8 na uhakikishe unayafanyia kazi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, angalia kuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Hicho ni kitu cha msingi. Angalia kuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Ukisoma Yakobo 1:13 anakwambia hivi kwamba Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu yeyote. Kwa hiyo basi, jitahidi kuwa mkamilifu kwa kuyashinda hayo majaribu na maovu, kwa kufanya vitu vinavyompendeza Mungu, kufata sheria zake, kukwepa tamaa za mwili, lakini pia kufanya matendo yanayompendeza Mungu. Lakini kitu cha pili, fikiria utakatifu kama tabia ya Mungu. Kama unataka uwe mtakatifu, basi anza kuiona ni tabia ya Mungu ambayo inampendeza. Lazima ujue kwamba kama si mtakatifu, ina maana hauwezi ukawa rafiki wa Mungu. Watu wa dunia, watu wa giza ndo wako tayari watembee uchi. Watu wa dunia, watu wa giza ndo wako tayari kufanya vitu vya giza, vitu vichafu. Lakini ukiona umechagua njia ya Mungu na unamhitaji Mungu, kuna vitu vya kuepuka: uzinzi, uasherati, mambo machafu, ibada za sanamu, matusi, hasira, ugomvi, wivu, usengenyaji. Hayo yote ambazo ni tabia za mwovu Ibilisi, ziache haraka sana. Lakini kitu cha tatu, lazima utafakari juu ya agizo la Mungu juu ya utakatifu. Ukisoma Walawi 11:44 imeweka wazi ikasema hivi kwamba kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa sababu yeye ni Bwana Mungu wetu, basi lazima tutende yale mapenzi yake. Lakini pia ameweka wazi kupitia Petro 1 mstari wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hilo ni agizo kutoka kwa Mungu. Lakini pia hapo hapo ukiwa unatafakari, lazima ujue kwamba utakatifu kwenye maisha yako ni kitu ambacho kitakuwa ni tiketi ya kupeleka mbinguni. Hivyo lazima uwaze juu ya hichi kitu. Hichi kitu lazima ukiwaze. Kitu cha nne. Kitu cha nne, lazima ujue kwamba uwe mali ya Mungu na kiu ya utakatifu. Wewe ugeuke kuwa ni mali ya Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yamesema hivi kwamba mwili wetu ni hekalu la Bwana. Sasa unapokuwa unalifanyisha vitu visivyofaa, hauna kiu ya utakatifu, hautaki kutenda mema, ina maana utajitenga na Mungu. Ndio maana yeye akasemaje kwamba dhambi zenu zimenitenga mimi na nyie. Lakini pia ukifuatilia, ukisoma Isaya 59:1-2 anakwambiaje? Sikio langu si zito nisiweze kuwasikia, wala mkono wangu si mfupi usiweze kuwafikia, ila dhambi zenu, maovu yenu yamenitenga nyie na mimi. Kwa lazima ujue kwamba Mungu anahitaji leo wewe ugeuke kuwa mali yake na uwe na kiu ya maisha matakatifu. Lakini kitu cha tano, lazima utayarishe akili yako na mwili wako na moyo wako Kuanza kumwamini na kumkiri na kuondoa kwenye vifungo vyote vya kidunia na kuingia kwenye vifungo vya kimungu. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 amesema hivi kwamba kufunga viuno vya nia yako, ikiwa imeandikwa, lazima utayarishe akili yako kwa ajili ya hatua za kimungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, epuka vitu ambavyo si vya maadili. Hiyo kitu lazima ukijue. Ukiwa mtu mwenye maadili, ina maana utakuwa ni mkamilifu mbele ya Mungu na Mungu atakupenda. Lakini ni vitu gani ufanye? Watu wengi wanahisi utakatifu ni kuomba hadharani, kujitangaza, kujiweka maombi mengi njiani wanione mimi. Hapana ndugu yangu, kuna vitu vifanye kwenye maisha, si mpaka ujioneshe kwa watu. Unapotembea maisha ya kidini kidini, kwamba nionekane mimi dhehebu fulani au nini, hapana. Lazima ifikie hatua, tengeneza moyo wako kutoka ndani. Watu wengi wanatafuta fahari kwa watu, wanatafuta fahari waonekane na watu, lakini Mungu aliweka wazi akasemaje, usiwe kama wanafiki au wanasheria au waandishi wanaopita masinagogi, wanaopita masokoni ili waonekane kwamba wao ni watakatifu, lakini kumbe mioyoni mwao ni wachafu. Leo tafuta usafi ndani ya moyo kuliko utakatifu mbele za watu. Lakini cha saba, jiweke kando na mambo yasiyofaa. Jiweke kando na mambo yasiyofaa. Ukisoma Walawi sura ya 20 mstari wa 26 anasemaje kwamba ninyi nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Lakini yote lazima ujitenge na kila chochote kisichofaa. Lakini kitu cha nane, jizoeze kujithibiti. Jizoeze. Ni kweli kuna wakati mwili unakataa, roho inakataa, inafikia mwili unakulazimisha uwe mchoyo, inakulazimisha uwe na chuki, inakulazimisha uwe mvivu, inakulazimisha uwe mlafi, inakulazimisha uwe na tamaa za mwili, uzinzi, uasherati. Mwili unakusukuma, lakini jifunze kukataa, kuthibiti, kuwa na kiasi, kuzuia mwili wako usikuendeshe, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini akasemaje? Atakayeweza kutafuta kutimiza haja za mwili, ina maana huyo amejitenga na Mungu. Lakini pia kiu yako ya kutimiza haja za mwili, hauwezi ukawa mwana wa Mungu aliye hai. Lazima udhibiti mwili wako usiweze kuendesha. Lakini kitu cha tisa, usivumilie dhambi. Lazima ujitenge na dhambi. Ukiwa mstahimilivu wa dhambi, ndugu yangu, hiyo ni hatari sana. Lazima ujifunze upendo. Lazima ujifunze kuikwepa dhambi, kuikwepa zinaa, kukwepa uchafu, kukwepa uovu. Pambana, kwa sababu maisha hapa duniani ni vita, vita ya kiroho lazima uishinde ndio uje kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini 10, lazima fisha nafsi yako umpende Mungu. Ukifisha nafsi yako na ukaanza kujipenda na kupenda Mungu na kupenda maisha yako, nakupa uhakika utapambana na utafanikiwa. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba pasipo maono watu wangu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo leo tengeneza maono, anza kujizuia. Ni kweli mwili unagoma, ni kweli kuna vita inaendelea kati ya roho na nafsi yako, kati ya roho na mwili wako, lakini pambana mpaka roho ishinde kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ukifuatilia watu ambao wamekuwa maskini ni wale watu ambao walianza vizuri, lakini baadaye wakaingia kwenye matamaa ya kimwili, wakaingia kwenye matamanio ya kimwili. Matokeo yao wamekuja kufilisika na kuwa watu wa ovyo hapa duniani. Lakini 11, zingatia vichocheo vya kufanya kazi kulingana na utaratibu. Utaratibu, unataka kuoa, kuna utaratibu wa kuoa. Unataka kufanya kazi, unataka kula chakula, kuna utaratibu. Ukiondoa ulafi, ukiondoa tamaa, ukiondoa kufanya maisha ya mazoea ya vichocheo vya mwili tu kuliko maisha ya matakatifu, itakuwa hatari. Lakini cha 12, hakikisha unaombea utakatifu kwenye maisha yako. Muombe Mungu akupe maisha matakatifu. Muombe Mungu akutenge na maovu. Muombe Mungu akutenge na majaribu. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 12, anakuambiaje? Usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu. Kwa hiyo muombe Mungu akuepushe na majaribu, asikutie Kwenye mikono ya uovu, lakini pia mwombe Mungu akupe kiu ya utakatifu ili uanze kupambana kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maisha yako nataka nikwambie, ukiweza kufata haya mambo 12 niliyokuambia, utakuwa mtakatifu, utampendeza Mungu, utapata chochote hapa duniani na utaishi maisha ambayo hajawahi kutokea hapa duniani. Watu wengi hatufanikiwi, hatufiki mbali, hatui watu wakuu na hatupati kibali hapa duniani kwa sababu tumejitenga na Mungu, hatuishi kwenye misingi ya kimungu, hatufati maisha matakatifu ya kimungu. Leo ukizingatia haya utakuwa mtakatifu, utauona ufalme wa mbinguni, lakini mwisho wa mwisho lazima hapa duniani utaandamwa na mambo mazuri kila mahali. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.